Mtungi wa Simba mama, una maana gani kuja na mtungi wa Simba? Kuja na mtungi wa Simba umekuja sasa na maana gani kwako?
Mtungi wa Simba.
Mtungi wa Simba una maana gani kwako?
Ngoja nikuulize. Mimi sasa hivi nikikuuliza siri zako za ndani utaniambia? Za kwenye familia yako utaniambia?
Kwa kumbe huu una siri pia.
Hayo sio maswali. Umenielewa? Mtungi unauona ni mtungi wa Simba, aliyeubeba ni mama wa Simba. Kwa hiyo hilo ndo lishiki.
Kwa hiyo kumbe umebeba vitu vingi ambavyo ni siri.
Kuhusu hayo nenda kaulize upande wa pili, ndio wanayajua hayo.
Haya ni usu. Kwamba wanajua yaliyopo humu ndani.
Wanajua mambo yao ya siri zao, wanaosema kwamba yana siri yana nini. Sisi vitu vyetu havina siri na vitu vyetu havishikamani na kitu chochote kile. Umenielewa? Yaani huo mtungi uone ni mtungi wa Simba kama unavyoona mchezaji wa Simba, unavyoona nani, basi hivyo mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, ndio hilo lielewe. Hakuna lingine.
Sawa mama, turudi sasa kwenye hamasa ambazo zinaendelea kuelekea mchezo wa Jumapili wa CAF. Ni mchezo wa kwanza wa makundi kwa hatua hii hapa kwa mwaka huu, kwa msimu huu. Unaona hamasa kwa mashabiki wenzio ipoje hasa?
Hamasa. Hamasa amsha yenyewe unaiona kama mama unaniona hapa nimetulia. Sina mbambamba, na hamasa unaiona watu wametulia kwenye viti na wanarukaruka, wana hamasa na wana hamasa kwa sababu na wanafurahi kwa sababu wanajua mchezo wa Jumapili, yani hakuna shida na hakuna mbambamba. Sisi hatucheki na wowote. Huwa tukifika uwanjani tunamaliza, tunachinja. Hatuna shida. Na wachezaji tunao. Mo kasajili. Wenye vipaji wapo watoto. Nadhani nisipotaja majina unayajua. Ni wachezaji 12. Usiniulize mchezaji mmoja. Nadhani nyie mna tabia mbaya ya kuwa mnauliza mchezaji mmoja mmoja. Na ninataka mtu asiniulize kwamba mchezaji fulani. Wachezaji wapo 12, isipokuwepo umle ndani kuna Nakante. Umeshaona mchezo wake? Umeshaona jinsi anavyonyumbulika?
Nimemwona
Umeshaona mpira anavyokamata ukishafika kwenye mguu?
ni hatari.
Umeshaona kwamba yani unatulia unaganda kama vile barafu, kama vile sellotape.
Yaani usipime.
Ina maana ule mpira hautoki pale mpaka ufike kule anakopataka.
Mama, hebu kwanza kabla hujaendelea.
Nimesema moja tu.
Ndio ni mmoja nimemsikia.
Wewe moja, yani ina maana yani chombeza hiyo, lakini wachezaji wote 11 wote wanacheza uwanjani.
Sawa mama, umeona jana watani zako wameweza kuzindua jezi kwa ajili ya michezo ya kimataifa na ninyi leo mnazindua. Bado hazijazinduliwa za kwenu. Turudi kwanza kwa jezi za watani wenu jana. Umezionaje? Uzi mkali sio mkali?
Wale wamechanganyikiwa.
Kwa nini tena mama?
Hivi ile ni jezi?
Kumbe
Wewe mwenyewe umeona, macho yanaona, mdomo unaongea. Na macho yameumbwa kwa kuona na mdomo unaongea. Ina maana umeshaziona zile jezi. Yaani ukitafuta jezi, yani utafute na zile ni jezi au
lakini wao wametambulisha kama ni jezi.
umetamsha kama ni jezi? Wale wamechanganyikiwa. Na kama klabu kubwa kama Yanga huwezi kutambulisha jezi ukaitambulisha kwa shilingi 15,000 kima cha juu. Ina maana ukitoka hapa wewe ukitaka jezi shilingi 3,000 unapata shilingi 3,000.
Kwani zile ni 15,000?
Umewadhalilisha mashabiki wao na wanachama wao na viongozi wao. Yaani wenyewe viongozi nadhani kama watakuwa wamefanya hicho kitu. Wamejizalisha, wanadhalilisha wachezaji wao kwa sababu labda wameona hawana uwezo wa kununua jezi za gharama. Ndio maana wameenda kuwatafutia yale manyambore.
Inaitwaje?
Manyambore.
Ndio nini iko?
Manyambore. Si yale vitu yasiyofaa yale. Yale yaliyoenda kutupwa tupwa ya kwenda kuzoa zoa ndio manyambore. Na ukitaka kuuliza nenda kwa Wakuria ndio wanazungumzaga manyambore. Sasa nenda kaulize manyambore. Umenielewa kijana?
Nimekuelewa mama.
Sasa pale hakuna jezi. Wanadhalilisha timu au timu yao wameshaishusha hadhi, wameshaona kwamba timu yao haifai na wameona haifai kimataifa, wanaona inafaa huku. Sasa watoke kule. Kwanza nilikuwa na washauri kitu kimoja, yule Mwarabu wa mwezi, kama wangekuwa wanaweza wapige simu kule CAF, wapige kule wanakopanga yale matokeo na kupanga wacheza nani timu zinakoenda kucheza, watubadilishie yule Mwarabu yule, watuletee sisi hapa Lupaso, wachukue yule wa kwetu wapeleke kule, waje waone mchezo sasa unavyochezwa, waje waone sasa shughuli inafanyika. Sisi wale ndio tunaweza, Waarabu hawatoki Lupaso pale.
Na uwanja wametuachia sisi, ndo wenye uwanja, sisi ndo wenyewe, sisi ndo Dar es Salaam, sisi ndo Tanzania, na ile Lupaso ni ya Tanzania. Wao wametoka hapa wanaenda kwenda kujificha kule wakafanya mambo yao ya ujinga kule Zanzibar, walioyafanyia Azam. Walioyafanyia Azam kule wakafukuza kwenye uwanja kama mbwa, wanataka watoke hapa na kuyafanyia kule Zanzibar. Kila uwanja wanaoupata wanaouona wanasema uwanja ni wa kwao, wanautangaza ni wa kwao. Sasa hivi ule uwanja wameshautangaza ni wa kwao. Azam walitangaza ule uwanja wakasema uwanja ni wa kwao. Ina maana wao hata kile kiwanja cha kufanyia mazoezi hawana. Wanaingilia mambo mengine kuja kutuingilia sie. Ina maana wamekosea kuongea. Naona sasa wabadilishe msemaji, ali kama wamtoe pale kwenye kiti cha usemaji, yale amekwama, ameshindwa kuzungumzia timu yake, anakuzungumzia sisi ya kwetu, anazungumzia sijui gani, anazungumzia uwanja wenyewe wanao. Hata wa kufanya mazoezi wanatangatanga leo, wanahangaika kama malaya, anayetoka hapa anaingia hapa, anatoka hapa, anatafuta mwanaume. Ndio wale wanaotoka hapa. Viwanja vyote wamevimaliza. Huu uwanja ni wa kwao. Kilichowakimbiza ni nini? Kama sio matunguli yao yaliyowakimbiza ambao tumeyapeperusha kwa upepo wa kisulisuli. Yameona tangia tarehe 25 walipoacha yale madunguli yale. Tulipoenda pale tukamwaga maji ya upako, ndio pale walipokimbia. Wametukimbia kwa ajili ya vidudu walivyokuwa wameviweka pale. Sasa hivi tunajita nafasi. Tunacheza kwa raha zetu, hatuna mtu anayetubuguzi. Walikuwa wanatubuguzi na vitunguli na vijini vyao. Sasa hivi tunacheza kwa raha.
Shukrani sana mama.
Asante.